Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa auliza suala, mwanamke amefariki, ana jirani yake amefariki na ana mtoto, ana jirani yake akamchukua yule mtoto kumnyonyesha, nini hukumu? Sijui kapendelea vipi, nini hukumu yafaa kumnyonyesha, au akinyonyeshwa atakuwa na hukumu gani yule mama juu ya mtoto, na mtoto atakuwa na hukumu gani juu ya mama? Masala kwanza, yafaa kumnyonyesha kwa dharura, yafaa, lakini ikiwa ana watu wake ni mpaka, na katika watu wake wako wa kuweza kunyonyesha ni mpaka aombe ruhusa. Huwezi kumnyonyesha mtoto wa mtu bila ruhusa yenyewe. Lakini wakati amefariki, mtoto analia, anahitaji kunyonya, familia yake haijaja, familia yake haijaonekana, familia yake haijapatikana, tutakwambia sasa mnyonyeshe mpaka watakapokutokea wenyewe. Na utakapomnyonyesha manyonyesho matano, sisi husema masondo matano, yani ukamnyonyesha mara kwanza akatosheka ule mtoto, ukamnyonyesha mara pili akatosheka ule mtoto, ukamnyonyesha mara tatu akatosheka ule mtoto, ukamnyonyesha mara ya tano, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mpaka akatosheka yule mtoto. Yuwawa ni mtoto wako kwa kunyonya, ni kama mtoto wako uliomzaa katika hukumu zake zote ila kurithi, na wewe utakuwa ni mamake katika hukumu zake zote ila mirathi. Ni mamake kama uliomzaa ila kwenye mirathi tu. Hafai kukuoa wewe, hafai kumuoa alokuzaa wewe, hafai kumuoa alozaliwa na wewe. Hakuvunjii udhu na wewe humvunjii udhu. Watoto wako wote uliowazaa ni ndugu zake, na yeye akizaa watoto wote ni watoto wako. Swala la pili hapa, mtoto ambaye hajabalighi afaa kuchinja? Si katika sharuti ya kuchinja ni kubalighi, bora aweze kule kuchinja. Kuna mtu amezeeka lakini aogopa kuchinja, maadamu aweza afaa kuchinja. Na kwa faida, kuchinja si lazima mwanamume, hakuna sharti ya kuchinja awe mwanamume. We mwanamke waweza kuchinja, chinja, haina tatizo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mwanamke alichinja ngamia, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kuleni, haina neno. Kwa hiyo yafaa kuchinja hata mwanamke. Ama tariku swala, si uzuri apewe jambo alifanye huyu, kuchinja, sijui kupika, vitu vyake si vizuri mtu tariku swala. Ila tariku swala akichinja twafaa kula, kwa sababu tariku swala akubali la ilaha illallah, ila akipinga swala kwa kuikataa kusema si lazima kuswali, hapo ndio hatutokubalia, haifai, takuwa ametoka katika Uislamu. Lakini ikiwa haswali kwa uvivu haina neno. Swala la nyingine ameuliza yule wale waliomsingizia Sayyidatina Aisha walipata hukumu gani? Walipigwa mboko za kusingizia, na hakuna jambo baya. Mmoja katika mubiqati, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema dhambi zenye kumwangamiza mtu ni qadhful muhsanati alghafilati, kumtukana mwanamke ambaye kwamba haijathibiti zinaa, ukamsingizia jambo la zina, yule ni mzinzi, yule ni kimada, yule yuadanga. Maadamu haijathibiti kisharia, sio kuwa ameonekana. Kuthibiti ni kwamba ashasimamishiwa hadi kisharia. Hata kama kuna video zimesambaa, ameonekana mtu, video za pono, video chafu ametoa, hufai kumuita mzinzi mpaka ithibiti kisharia amepigwa mboko. Hapo ndio yule ukisema huyu ni mzinzi, wewe hutopata adhabu. Na usiangalie kusema mzinzi ikawa wewe ukaona hupate adhabu. Kuna adhabu ya Mungu ni mbaya zaidi. Na leo mkikubaliana na mimi au msipokubaliana, wengi waadhibiwa makaburini kwa ajili ya kuwavundia heshima wenzao. Na leo jambo kama hili halizungumzwi sana. Twatamani maimamu, twatamani makhatibu wapunguze kuzungumza umuhimu wa kufunga, wamwambie yoyote, au kusema Sijui ukila kitu gani saumu yako itabatilika, wawaambie watu. Unapomvunjia mwenzako heshima, huna saumu, huna swala, huna zaka. Unapolala kwenye nyumba ambayo kwamba si yako, ni ya umeiba. Unapolala na umemnyanyasa mwenzako, umemdhulumu mwenzako, huna swala, huna saumu, huna hija. Yani tuondoshe yale mabaya ya kuwafanyiana sisi kwa sisi, ni muhimu zaidi kuliko mtu kujikataza kula, mtu kujikataza kunywa. Ajikataze asile haramu. Siku moja kuna mwanamke alipita maskani, akawauliza watu wamekaa, nani shekhe lenu hapa? Akaambiwa shekhe letu ni huyu. Akamwambia, shekhe, nataka nikuulize suala, yatakiwa mtu ale vipi? Akamwambia yatakiwa ale kwa mkono wa kulia, ale ikiwa amekaa, apige bismillahi, atafune ile tonge vizuri, kisha aimeze, wala tonge asifanye kubwa, kisha amshukuru Mwenyezi Mungu. Akaulizwa, na kulala mtu atakiwa alale vipi? Akasema ataka alale kwa ubavu wa kulia, asome dua za kulala, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe usingizi mwema, asome yani zile adhkari zitakanazo zote, kisha alale. Yule mwanamke akamwambia, hizi ulionielezea ni adabu ya kula, ni adabu ya kulala, lakini mimi nataka jauhar. Jauhar yani umuhimu katika kula. Akamuuliza yule shekhe, akamuuliza mwanamke, umuhimu ni nini? Akamwambia kula namna yoyote, lakini hakikisha usile haramu. Ikiwa maadamu utakachokila si haramu, basi ukila kitu chochote haina neno. Lala mahala popote, maadamu utalala hukulalia haki ya mtu. Lala aina yoyote, maadamu utalala na moyo wako hauna chuki na mtu, basi haikudhuru utakavolala. Ni muhimu tukusanye haya mambo mawili. Sio wewe wapunguza kanzu warefusha ulimi, sio wewe wateremsha ndevu wapunguza heshima kwa watu. Wamuona yule hafai, yule hana adabu, yule hana heshima, yule hana murua, yule hana. Afadhali uvae kanzu ndefu lakini uheshimu wenzako. Sijasema tuvae kanzu ndefu, lakini faida gani wewe umevaa kanzu fupi na watukana wenzako, na wavunjia heshima wenzako, na wavunjia adabu wenzako, na wateremsha, wavunjia cheo wenzako, na washutumu wenzako, na wakufurisha wenzako. Bora usalimike ulimi wako na kutomtukana mtu, ni adabu nzuri zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba hawakuathirika na nguo walikuwa wakizivaa, lakini waliathirika na tabia aliyokuwa nazo, waliathirika na muamala, na ndio akasema ad-dinul muamala, namna alivyokuwa akiamiliana nao. Kwa hiyo kumsingizia mtu machafu ni kitu kibaya sana katika Uislamu. Afadhali udai hukuona kuliko kujifanya mbele mbele, umeona, umesikia, umeambiwa, umejua. Usipende kumfedhehi mwenzako. Henda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ule mfedhehi akaomba toba na msamaha akaingia peponi, kwa sababu ni wewe ulimfedhehi, yeye akarudi kwa Mungu. Na wewe ulimfedhehi ukasahau kwa dhambi zile za kumfedhehi mwenzako, ukaenda ukaingia motoni. Swala jingine ameuliza, mitume iliyotajwa katika Qur'ani ni mitume 25, lakini Mtume Musa ametajwa sana. Naam, Mtume Musa ametajwa karibu mara 130 na kitu zaidi. Nafikiri Nabii Allah Musa kama sijakosea, ngoja hapa hapa hivi sasa nitakupa. Nabii Allah Musa ametajwa 136. 136. Nabii Allah Ibrahimu kisha ndio 69. Wa pili Nabii Allah Ibrahim 69. Nabii Musa, je, kutajwa mara nyingi katika Qur'ani inamaanisha umati wake ni bora sana? Umma bora, mtume bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya Mtume Muhammad ni Nabii Allahi Ibrahim. Baada ya Nabii Allahi Ibrahim ni Nabii Allahi Musa. Baada ya Nabii Allahi Musa ndio Nabii Allahi Isa, kisha Nabii Allahi Nuh. Hawa waitwa ulul azmi, mitume mitano. Hawa ndio bora zaidi. Suala jingine aliouliza, vipi atajua kuwa yeye amefutiwa dhambi zake baada ya Ramadhani? Alama kubwa ya kufutiwa dhambi ni kuikumbuka ile dhambi ukataka msamaha. Si uzuri kusahau madhambi, vitu viwili si vizuri. Si uzuri kutaja dhambi ulioifanya, usitaje dhambi, mtajie Mwenyezi Mungu. Na si uzuri kusahau madhambi uliofanya, na ni uzuri kusahau wema ulioutenda. Usikae wewe saa zote wakumbuka, siku moja nilimsaidia fulani, siku moja mwaka jana nilimtumia fulani kitu fulani, mwaka jana nilifanya jambo fulani, mwaka jana nilifanya kheri fulani. La, si uzuri kukumbuka mema ulioyafanya. Mema yatakiwa yasahau. Mabaya ni uzuri kukumbuka, lakini usiyataje, ili kila ukiyakumbuka yakuchome upate kuomba msamaha. Kwa hiyo vipi utajua wewe umesamehewa yale makosa yako? Kwa kuyakumbuka sana na kuyaomba msamaha. Naam, kuna suala hapo? Uliuliza asema mume alimwambia mkewe, utakapo zini, au kwa lugha nyepesi utakaponiendea kinyume, ndiyo talaka yako. Na yule mwanamke aliwahi kwenda na mpenzi wake, lakini hawakufanya tendo la ndoa kama tendo. Pengine walifanya romance, walifanya mapenzi ya juu kwa juu, lakini hawakufanya lile tendo. Je, talaka huwa imepita? Itategemea yule mume alikusudia nini. Ikiwa mume alikusudia kwamba utakapofanya tendo, kwa maana utakapoingiliwa, atakapokufanya tendo la, mkifanya tendo la ndoa haswa mkalifanya lile tendo, ndiyo talaka itakuwa haipiti paka kwa kulifanya lile tendo. Lakini akikwambia mutakapokutana na mwanamume yoyote mukazungumza tu mapenzi au mukafanya mapenzi hata kama si tendo la ndoa, ndiyo talaka yako. Mujarradi wa kukutana, mujarradi wa kushikana, mujarradi wa kupapasana, mujarradi wa kugusana, talaka imepita. Huyu ameuliza ni wakati gani bora wa kuswali swala ya witri? Kile ikiwa imechelewa ikikurubia alfajiri bora zaidi, na bora swala ya witri iwe ndio swala ya mwisho katika swala utakazoziswali, na kila ikichelewa ni bora zaidi, kila ikiwa karibia alfajiri ni bora zaidi. Swala jingine ameuliza asema alikuwa akistarehe na mke wake, mwadhini ukaadhiniwa na wao wako kwenye starehe na yani amaanisha yuko kwenye tendo, mwadhini ukamfuma yeye yuwafanya lile tendo, manake tupu iko ndani ya tupu na mwadhini waadhini, nini hukumu yake? Ikiwa ule mwadhini waadhini ndani ya wakati, saumu imebatilika, saumu imebatilika. Ama masala ya kafara, akiendelea tena na usikia mwadhini akasema ngoja mmalize, saumu imebatilika na ni lazima kafara. Lakini la, mwadhini umeadhini hapo hapo akatoka, swaumu imebatilika, lakini hana kafara na hafai kula. Huyu akauliza kisha, je, ukitubia ni lazima utaje ya Rabbi na kuomba unisamehe zina na kuomba unisamehe kusengenya? La, si lazima. Wayatosha kumwambia ya Rabbi, nataka msamaha unisamehe makosa niliyokufanyia. Hata si lazima ukisema makosa, kwa sababu tauba haiji ila kwa makosa. Yani wewe mathalan ukasema astaghfirullah, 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 tosha. Mungu anajua wewe una makosa gani. Na ndio kaona sisi kwenye swala tunapomuomba Mwenyezi Mungu msamaha tumwambia Rabbi, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Pia na kuomba msamaha kwa yale makosa ambayo mimi siyajui. Kuna makosa mimi sijui kama ni makosa, lakini wewe unayajua. Naomba unisamehe makosa kama hayo. Kwa hiyo si lazima kumtajia Mwenyezi Mungu makosa uliyofanya. Ama shekhe, usiwe na haja kumwambia shekhe, mimi nilikuwa mlevi, shekhe, mimi nilikuwa mzinzi, shekhe, mimi nilikuwa kadhaa.
Mwambie shekhe, nini hukumu ya mtu akiwa amefanya kosa fulani ataka kuomba msamaha, lakini usijipigie mfano wewe. Katika Uislamu hatutakiwi sisi kuwaeleza mashekhe makosa tuliyoyafanya. Je, asema katika kuna swala yaitwa salatu tauba, swala ya kuomba msamaha, ina sura maalumu? Haina sura maalumu. Soma sura yoyote, bora swali kwa itikadi ya kuwa wewe una makosa na kuwa na imani kwamba Mungu atakusamehe yale makosa. Naam. Tisona, mtu ana tabia ya kutokuwa na riahi saa zote, saa zote. Sasa akitawadha akienda kushika mswafu riahi. Ukisha kutawadha shika mswafu, endelea wewe, itokao utasamehewa. Hakikisha umetawadha wakati wa swala, ingia kwenye tawadha na uingie kwenye swala kabisa, itakao kutoka kwenye swala utasamehewa. Sawa ni riahi, yani kutokwa na upepo, sawa ni mikojo, sawa ni kitu chochote utasamehewa. Bora tawadha, ingia kabisa katika lile jambo. Swala jingine, huyu asema mume amwambia mkewe nenda zako nyumbani, tukua kila chako ende zako kwenu. Je, ni talaka? Jana tumezungumza neno lolote ambalo kwamba hatulijui, hatulijalijua tafsiri yake. Akikwambia nenda zako kwenu, rudi zako, toka nyumbani kwangu, mwambie nitoke kama nani, mke au kama mtalaka, nende kwetu kama mke kama mtalaka, muulize, usinyamaze. Utajua wewe, hakuna utajua wewe, ni yeye aifasiri. Na wanaume hatufai kuwatoa wanawake ila tukiwa wale wanawake majumbani mwetu wanafanya uzinzi, lakini madamu hafanyi uzinzi hufai kumtoa. Ukimtoa wapata madhambi. Je, mwanamke afaa kufuga rasta ikiwa zile rasta hazina madhara kwake yeye? Ikiwa ana mume lazima mume amruhusu, ikiwa hazina madhara. Mwanzo hazina madhara. Pili, kama ana mume lazima mume amruhusu. Tatu, akioga janaba maji yataingia kila katika nyele moja, itaingia maji kila upande, hapo itakuwa haikatazwi. Lakini ikiwa kuna maji hayafiki au zina madhara, bila shaka zina madhara, au mume hataki, hufai kuweka. Mwanamke hafai kukata nyele ila kwa idhini ya mumewe. Mwanamke hafai mathalan kuondosha kitu chochote katika mwili bila idhini ya mumewe. Na bilmunasab, hakuna sunna ya mwanamke kufuga kucha. Mwanamke kufuga kucha hakuna sunna ya mwanamke. Sote wanaume na wanawake, sharia haikuturuhusu kufuga kucha. Na jana kuna swala lilikuwa liliulizwa, lakini baadaye, je, mwanamke kutia Cutex, rangi za kucha, yafaa? Ikiwa uko kwenye siku za ada haswali, yafaa, lakini ikifika siku za kuswali ni lazima aitoe zile rangi, kwa sababu zakataza udhu kufika kwenye ile kucha. Lakini hata akiwa kwenye siku za hedhi akipaka zile rangi za kucha, ahakikishe ile rangi haitaonekana na wale wanaume. Lakini ikiwa rangi yake itaonekana na wanaume, haifai, ni haramu, ni makosa. Huyo akauliza suala, aya Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru, enyi mliomuamini, isbiru, jisubirisheni, subirini manake, wasabiru, na musubirishane, warabitu, na mujifunge katika ibada. Isbiru, subirini, wasabiru, na musubirishe wengine, warabitu, murabata ni kujifunga katika ibada. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Isbiru ala dinikum, subirini juu ya dini yenu. Wengine akatuambia isbiru, subirini katika kutekeleza faradhi. Wengine akatuambia subirini juu ya jihadi, subirini katika balaa.
Ala albalai wasabiru yurabitu fihi. Murabata ni kujifunga katika jambo la kheri, na hii sana huja katika jihadi, yani kubakia. Wattaqullaha ya ayyuhalladhina amanu usbiru wasabiru wattaqullaha la'allakum tuflihun, yani nyinyi subirini. Wengine nasema subirini katika kupambana na kufar, wasabiru, subirini kupambana na mushrikina, warabitu, na mustahamili katika jihadi, mujizuilie. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ni hakika mtafaulu. Naam, tisona asema kwamba je, hili kumi la pili la Ramadhani lina dua maalumu la kama kumi la pili? Halina haswa kuhusishwa kwamba hizi ni dua la kumi la pili la, lakini waweza wewe ukahusisha. Na napenda hapa nizungumzie nukta moja muhimu sana. Katika dini hatujakatazwa kuhusisha jambo, ila kuitakidi ile hususia ndo haifai. Kwa maana mimi naweza kuwa nina kaida kila Jumatano nasoma Suratul Anami, haina neno, lakini sifai kuitakidi kwamba Suratul Anami haifai kusomwa ila Jumatano. Sijui imefahamika hapa. Mimi nafaa kujiwekea kaida ikawa kila Jumatano nasoma Suratul Bakara au Suratul Anami au Suratul Fili au sura yoyote. Nimejiwekea mwenyewe kaida yangu, si makosa, lakini sifai kuitakidi kwamba hii sura haifai kusomwa ila Jumatano. Hapo ndipo makosa. Sasa mimi naweza kuweka dua, ya Rabbi, kumi la pili hili, ya Rabbi, yale tu ambao hatukuyafanya kwenye kumi la kwanza, ya Rabbi tuwafikie tuyafanye, na yale majongo majongo, makosa makosa, mabaya mabaya tuliyofanya kumi la kwanza, ya Rabbi usituonje, usitupe mtihani tukayafanya tena. Haina makosa, lakini kwa kuwa kuna dua specific imewekwa, la, ila tu tujue tuliokiacha kule tufanye bidii tukipatilize hapa. Swala jingine asema elimu ina mkomo. Kuna sehemu basi sasa wewe ushafika kwenye top. Mwenyezi Mungu asema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, elimu haina mkomo. Na elimu wanatuambia wenyewe minal mahdi ila lahdi, elimu yaanza kuanzia ukizaliwa udogoni mpaka ukitiwa kaburini, wewe utakausome tu, haitakiwi uchoke kusoma. Mwingine asema yeye, je, yafaa mtu kujitosha asende kuombewa na mtu yoyote? Asema mimi nitajiombea mwenyewe, sitaki kuombewa. Haina neno, lakini uelewe siku zote kuombewa kuna opportunity, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi moja, katika dua ambazo zinatakabaliwa ni mtu kumwombea mwenzake na yeye hajui. Wewe umemwambia tu bwana, ukiomba niombee na mimi, lakini hujui amekuombea nini, amekuombea wakati gani. Hii dua inakuwa na nguvu zaidi kuliko lau ungeiomba wewe mwenyewe. Kwa hiyo usijitoshe, na angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuna mtu duniani kuna kiumbe yoyote ambaye kwamba dua yake ni makbuli zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna wala hatotokea. Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu warda alipomuaga yuenda Umra, akamwambia ashrikna fi duaika ya ukhayya, usitusahau katika dua zako, manake ukiomba tuombee na sisi. Sasa Mtume anaomba kuombewa, wewe umekuwa bora, hutaki kuombewa na shekhe, hutaki kuombewa. Kama humwamini mtu sawa, lakini usiseme kwamba mimi sitaki kuombewa. Tafuta mtu yoyote umwambie akuombee. Henda kwa zile dua za kuombewa na watu, Mwenyezi Mungu akakujibu zaidi kuliko zile dua kuziomba wewe mwenyewe.
Suala jingine aliouliza kwamba mtu amemuomba futari na mwingine hakumuomba lakini ana shida zaidi, bora ampe huyo alomuomba au ampe yule mwenye shida zaidi? Huyu mpe na yule mpe. Jamanini, kuna watu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala atuambia tahsabuhumul jahilu aghniyaa mina ta'affufi la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu. Wewe ukimwona amevaa nguo vizuri, anaishi vizuri, pengine unaweza kumuona ana simu nzuri, ukaona huyu tajiri, kumbe miskini. Walideni mtuzi qardha. Lau ukamfuatilia history yake, maisha yake, utaona huyu mtu anaishi maisha magumu sana, anapambana vibaya sana, ananyanyasika katika maisha, lakini ukimwona yuaishi vizuri. Kwa hiyo wewe angalia, huyu amekuomba usimrudishe. Mwenyezi Mungu atuambiaje Subhanahu wa Ta'ala, wa amma saila fala tanhar, anayekuomba usimfukuze, mpe chochote. Ukishindwa cha kumpa, mpe neno zuri. Lakini na yule ambaye kwamba hakukuomba wajua ana shida, mnyoshee mkono. Naam, kuna suala hapo? Mgonjwa nyumbani, kuna mgonjwa nyumbani mchana wa Ramadhani, je, twafaa kumpikia yule mgonjwa? Nafikiri hili suala limekuja kwamba baada ya kuelezea kwamba ukiwa na mtu si Muislamu hufai kumpa chakula. Sasa na mgonjwa, wajua kuna tofauti. Mgonjwa ameruhusiwa kula, aloruhusiwa kula wafaa kumpa kula. Yule asokuwa Muislamu ni yeye tu hujilia, hajaruhusiwa kula. Ye hajaruhusiwa, manake sitomwambia silimu ufunge. Lakini mgonjwa ashapewa ruhusa na sharia. Mgonjwa, msafiri, mwenye mimba, anayenyonyesha, mtu mzima asoweza, msiwaweke na ndaa. Au wewe mwanamke una siku zako za hedhi, sasa waweza kumwambia mume wangu niletee na mi baga, niletee na mi pizza, haina neno, kwa sababu wewe umeruhusiwa kula. Yule hakuruhusiwa, aambiwa silimu ufunge. Kwa hiyo si makosa kumpikia mgonjwa, si makosa kumpikia mwenye hedhi, si makosa kumpikia msafiri, si makosa kumpikia mtu mzima asoweza kufunga, si makosa kuwapikia watoto wadogo, sababu hawa wameruhusiwa kisharia kula. Mwingine akauliza kwamba siku ya Kiyama, subhanallah, tutakwenda kuoneshwa yale mabaya tuliyoyafanya. Je, ukimwomba msamaha? Maana msamaha ni kufutwa. Kifutwacho huoneshwi, kifutwacho huoneshwi, kisofutwa utakwenda kuoneshwa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Yauma idhin tu'radhuna la takhfa minkum khafia, hakuna kitakachofichika chochote. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea wa akhrajatil ardhu athqalaha, ardhi itatoa yale aliyoyaficha yote. Ulikwenda mahala fulani ukaiba, ulikwenda mahala fulani ukafanya kitendo kibaya, ukasengenya, ukazini, ukamtukana mtu, ukamwibia mtu, ukachukua mali ya mtu, zote zile utaonekana. Wa akhrajatil ardhu athqala, ila ulioyatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu yale hayaoneshwi. Huyu ameuliza suala, mume wake hampi pesa za kutosha, je, afaa kumtukulia pesa kwenye mfuko bila idhini yake? Ikiwa watukua kwa ajili ya kukamilisha mahitaji ya dharura, sio wahitaji kitambara, kuna harusi baada ya Idi, usitukue. Sio wahitaji kununua makeup, usimpakie. Sio wahitaji kununua hina, usimtilie. Sio wahitaji kununua dawa za nyele, mwate apambane na steel wire. Waswahili kwambia matezo matozo, ataka apambane na nyele laini atoe pesa. Lakini chakula, mchele, kitoweo haleti cha kutosha, maji haleti pesa za maji, webwa kura tu mfukoni, haina neno. Lakini tukua kwa kadiri ya zile haja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja Hindu akamwambia, inna Abu Sufyan rajulun shahihun, Abu Sufyan ni mtu bakhili, hanipi pesa za kutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mkewe, khudh Ma yakfika anta wa iyalaki, anti wa iyalaki, chukua kinachokutosha wewe na watoto wako. Kinachokutosha wewe na watoto tukua. Mume bakhili, kuna watu akiingia choni senti enda kuhesabu choni. Sasa ye hakupi cha kukutosha wewe, tukua. Akilala nyakua. Huyu ameuliza suala, je, yafaa kufanya hijama cupping ikiwa umefunga? Haina neno, haina neno, fanya. Sema si uzuri, lakini pia haina neno, waweza kufanya hijama na wewe umefunga. Huyu ameuliza suala la kusikitisha sana, asema mke wake wazungumza zungumza na wanaume wengine. Je, huyu yaweza hii ikawa ni sababu ya kumwacha? Hiyo sababu zidi kumpenda. Yaani wewe bado mume wako azungumza, mke wako azungumza na wanaume, wewe wauliza umwache? Mkataze, mnasihi, kiwa hasikii mpe talaka hapo hapo. Hono ni udayuthi kujua mke wako azungumza na watu na wewe ukamnyamazia. Hono ni udayuthi. Mke wako yachekacheka na watu, mara mke wako yakuaga tripu nenda na wanaume, wehe wife wallahi una bahati he. Kisha wajihesabu wewe ni mume sawasawa. Hono ni udayuthi, yatakiwa umkataze. Amekatazika sawa sawa, hakukatazika mpe talaka. Naam, tisona swala lake ana tabia kufanya kikwikwi kikwikwi, asema na kikimshika chaweza kwenda muda wa nusu saa. Je, aweza kunywa maji? Aweza, lakini atailipa. Lakini niwape dawa yake mzuri sana. Dawa yake muelezee huyu mtu kitu ambacho haiwezekani kwa amekifanya, kitaondoka pale pale. Mathalan, mwambie Sheikh, tabia gani umeianza wewe? Nimesikia wewe una tabia mbaya siku hizi, tabia kadhaa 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 kadhaa. Mimi tena nimemsikia mtu ambaye mwaminifu. Yani muelezee jambo litampa mshtuko, on the spot itaondoka, on the spot. Maana yake mara Sheikh, tumepata habari bwana, mambo gani wewe bwana, mshekhe mzima enda kuvuta bangi mbele, mbele za watu. Mimi utaona pale pale kimeondoka. Kama ni mwanamke mwambie bwana, wewe mwanamke, sitokutegemea wewe, mwanamke mzuri wewe, watoto wako sasa wafundisha nini? Umekuwa na tabia ya uzinzi namna hiyo, watembea na waume za watu wazi wazi. Mimi ukimwona uko sawa, mwambie bwana, pole, nilikuwa nataka uwe sawa tu, lakini hakikisha asije akakutia makonde. Usije wewe wamfanyia dawa kishutuka, shenzi unaniambia nini mimi? Lakini hii ni dawa 100%. Haina kosa, lakini afaa kufungua, lakini atailipa. Ehe. Watoto wa babako wa kambo, yani mume amekuja kumuoa mamako, we mwanamke, mume we binti, mamako ameolewa na mume, yule mume ana watoto wa kiume. Mathalan, we binti, mamako akaja kuolewa na babangu, je, mimi nitakutangua udhu? Na mimi kwa sababu mimi pia naweza kukuoa wewe. Mimi kama babangu amemuoa mamako, na mimi naweza kukuoa wewe. Kwa hiyo mimi nakutangua udhu na wewe wanitangua udhu. Mimi nafaa kukuoa wewe na wewe wafaa kuolewa na mimi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.